Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Ebana, hii ni chapter nyingine tena ya Stories za Town. Mimi naitwa Nicky Tozi, nikukaribishe, karibu sana. Lakini pia nikupe shukrani nyingi sana na pongezi nyingi sana kwa kusubscribe YouTube channel yetu PMTV2, umetisha sana. Lakini pia kama bado hauja subscribe, subscribe sasa ili wa kwanza kupata stori zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Sasa huko Instagram nimeona baadhi ya watu wamefurahi kuona kile ambacho kimemtokea Anko T. Pazito. Bana, mapema ya leo waziri wa maendeleo ya jinsia, wanawake na makundi maalum Mheshimiwa Dorothy Gwajima amemwagiza mtumiaji wa mitandao ya kijamii anayefahamika kama Anko T kufika mbele ya Baraza la Sanaa, yaani kufika mbele ya Baraza la Sanaa Taifa BASATA ili kujielezea ama kujieleza kufuatia tuhuma mbalimbali kutoka kwa jamii zinazodai kuwa anavunja maadili. Sasa watu wa mtandaoni huko wamemripoti Anko T kwa Mheshimiwa Waziri Gwajima. Sasa Dr. Gwajima ametoa agizo hilo tarehe 4 leo Oktoba 2025 kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo alianza kwa kueleza. Gwajima sasa alieleza hivi ama aliandika hivi: ndugu wanajamii wa mitandaoni, mnanitumia hoja nyingi kuhusu shughuli za mnayemwita Anko T. Madai yenu ni kwamba hazina maadili, zinaharibu vizazi na kwamba mara nyingi husemekana sikemei. Hivyo naliona jambo hili ni muhimu kushughulikiwa. Sasa kwa namna ambavyo Mheshimiwa Waziri ameandika hapa ni kwamba watu wengi wamekuwa wakimripoti Anko T kwake, lakini pia hii imeonekana kuwa kama hachukulii ama hachukui hatua yoyote. Sasa Mheshimiwa Waziri akaendelea kwa kuandika. Aidha, waziri huyu alisema amepitia ukurasa wa Instagram wa mtuhumiwa Anko T na kujionea machapisho mbalimbali ikiwemo matangazo yanayoonyeshwa akivaa nguo za kiume na wakati mwingine za kike licha yeye kuwa ni mwanaume. Amefafanua kuwa suala hilo linapaswa kupata mwongozo kutoka wizara yenye dhamana ya sanaa na utamaduni, kwa maadili ni zao la mila na tamaduni, na wizara hiyo ndiyo yenye vyombo vya kisheria vinavyosimamia wasanii, filamu na kazi na sanaa kwa ujumla. Aidha, ameelezea kuwa iwapo Anko T atabainika kuwa na hoja za kujibu, hatua zaidi zinaweza kuchukuliwa na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kudhibiti machapisho yake, Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kudhibiti biashara zake, Wizara ya Mambo ya Ndani kuchunguza tuhuma dhidi yake, na hatimaye Wizara ya Katiba na Sheria kupitia Mahakama ya Ajira ya kutoa uamuzi wa mwisho. Dr. Gwajima amehitimisha kwa kueleza kuwa lengo lake ni kutoa mchanganuo wa namna ya kushughulikia malalamiko mbalimbali yanayotolewa na wananchi ili jamii iweze kuwa si kila hoja inahusu Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Sasa baadhi ya watu wamefurahi kweli kweli Mheshimiwa Waziri Gwajima kuingilia swala hili kati, kwa sababu hata hapo kwenye chapisho lake anasema kuwa amekuwa akipata ripoti nyingi sana kuhusiana na Anko T na imeonekana kuwa hafanyii kazi. Sasa hivi hadi napata kigugumizi. Ametoa wito kesho, no kumradhi, sio kesho, Jumatatu Anko T afike pale BASATA na akatolee ufafanuzi kuhusiana na vitu vyote ambavyo ataulizwa siku hiyo. Mimi nakwambia kitu kimoja, endelea kubaki nasi PMTV2 kwa sababu Jumatatu tutakuwa pale BASATA kwa ajili ya kukusogezea kila kitu ambacho kitakuwa kikitokea. Lakini pia Mungu akijalia, tukipata nafasi ya kuzungumza na Anko T tutamsikiliza kwa upande wake ni kipi ambacho atazungumza siku hiyo. Mimi naitwa Nicky Tozi, mpaka baadaye, bye bye.